Huku hayo yakijiri, baadhi ya mashirika ya wanaharakati yakiongozwa na Bunge la Mwananchi yameipongeza hatua ya Rais William Ruto kujitokeza na kumfanyia kampeni Raila Odinga ya uwenyekiti wa AUC licha ya Raila kutofaulu. Washikadau hao wametupilia mbali baadhi ya propaganda zinazoenea, huku baadhi ya asasi za usalama na vitengo vya upelelezi huenda vilichangia pakubwa Raila kupoteza kiti hicho.
Tunasema asante kwa Rais wa Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa kusimama na nchi ya Kenya katika bara la Afrika. Tumeona umesimama na nchi ya Kenya passionately, na sisi watu wa bunge tunasema wewe rais, tuko na wewe kwa roho yetu mpaka ile siku Mwenyezi Mungu atarudi katika hii nchi ya Kenya.
Some members of parliament who are elected are blaming the security apparatus for the loss of Raila. But Bunge la Mwananchi wishes to affirm in no uncertain terms that the security apparatus competently executed their mandate as far as providing security for the Right Honorable Raila Odinga is concerned and his delegation. And therefore, anyone who blames them is trying to engage in a game of deception. And therefore, as Bunge la Mwananchi, we think that this is ridiculous and unfortunate to blame security apparatus.
The Francophone nations are very many, are numerous. Their numerical strength is in high numbers. So it is upon them to change the policy such that if a Francophone rules, another time they leave for Anglophone. Because if the trend is like this, then the Francophone will be continuing taking that seat. So we want to thank those countries which stood with us, and we are in support of them.
Ujio wa malipo ya ziada kwa wakulima wa miwa wa kiwanda cha Mumias umetajwa kama utakaoleta mabadiliko ya kina na kuwapa motisha wakulima walioachana na kilimo cha miwa ili kurejelea kilimo hicho. Kulingana na wakulima, ukulima